Unaambiwa hili uweze kukaa muda mrefu katika mahusiano na msanii Diamond Platnumz, hatua ya kwanza kabisa itabidi ujenge ukaribu kabisa na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hivyo ndivyo watu mbalimbali wanahisi na ndivyo watu mbalimbali wanaongelea moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, na wanasema hayo kutokana na kushuhudia mahusiano mbalimbali ya Diamond Platnumz yakiharibika, na chanzo inasemekana kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz huwa hapatani na baadhi ya watu ambao Diamond Platnumz anakuwa nao katika mahusiano. Kwa mfano, mama mzazi wa Diamond Platnumz alikuwa hapatani kabisa na Hamisa Mobetto, na of course tumesikia story mbalimbali kuhusiana na mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Ilisemekana kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz alimpiga Hamisa Mobetto, lakini pia ikasemekana kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz alimshika uchawi Hamisa Mobetto. Hiyo inaashiria kabisa mama mzazi wa Diamond Platnumz ndio sababu ya Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz wasiwe wapenzi. Lakini pia mama mzazi wa Diamond Platnumz hakupatana na baadhi ya wanawake ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao katika mahusiano. Lakini Zari the Boss Lady pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz wanapatana sana, na ukiuliza mtandaoni kwa nini Zari na mama mzazi wa Diamond Platnumz wanapatana, inasemekana kwamba Zari alikuwa na akili ya kiutu uzima sana kwa Diamond Platnumz na alifanya Diamond Platnumz aweze kupevuka kiakili kwa muda mfupi sana. Hivyo ndiyo sababu ya mama mzazi wa Diamond Platnumz kumkubali sana Zari the Boss Lady zaidi ya wanawake wengine wa Diamond Platnumz. Kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz anahisi kwamba msanii Diamond Platnumz akiwa na wanawake wengine wanakuwa kama wanapenda umaarufu pamoja na pesa ambazo Diamond Platnumz alizonazo, lakini Zari alivyokuwa na Nasib, kuna mambo ambayo ilionekana kabisa kwamba wanasaidiana, Zari anatoa na Diamond Platnumz anatoa. Hivyo huenda ndio sababu ya mama mzazi kumpenda sana Zari the Boss Lady. Lakini pia kuna comments mbalimbali ambazo tunaziona kabisa moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram kati ya Zari pamoja na Mama Dangote. Sasa kuna story kubwa kabisa ambayo imeweza kutokea siku ya leo kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz kumkaribisha Zari the Boss Lady nyumbani kwa kina Diamond Platnumz. Hiyo ni story ambayo imeenea sana toka siku ya leo asubuhi kabisa, na watu wengi wanasema hafadhali Zari aweze kurudi kwa Diamond Platnumz. Asante sana, mimi ni Hansi David HD. Kuweza kusikiliza story hii mwanzo mpaka mwisho ni vizuri kabisa. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, lakini pia kwa pembeni pale kuna alama ya kengele, utaminya pale ili kuweza kuwa wa kwanza kabisa kupata story zetu za kila siku. Baada ya Diamond Platnumz kuzunguka na kuwa na mahusiano na wanawake mbalimbali, inawezekana kabisa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wamerudiana, na sababu kubwa watu wengi wamefurahia kwa sababu Zari ana watoto wawili wa Diamond Platnumz na ndiye mwanamke ambaye watu wengi sana walikuwa wanawishi mpaka leo Diamond na Zari waweze kurudiana. Lakini stori kubwa kabisa ya leo imebezi kwa upande wa familia ya Diamond Platnumz kumkaribisha Zari the Boss Lady nyumbani. Jana tumeona Uncle Shamte ameposti video mbalimbali zinazomhusu Tiffah pamoja na Zari the Boss Lady, lakini pia wiki iliyopita mama mzazi wa Diamond Platnumz aliposti video mbalimbali ambazo zilikuwa ni za Tiffah zikitoka South Africa, na hiyo inamaanisha kabisa Zari na mama mzazi wa Diamond Platnumz wapo katika maelewano mazuri kabisa. Ukiingia kwenye ukurasa wa mama mzazi wa Diamond Platnumz kuna picha pamoja na video mbalimbali ambazo anaziposti za wajukuu wake, lakini inajulikana kabisa Mama Dangote ana wajukuu wanne. Ana Naseeb Junior ambaye ni wa Tanasha Donna, ana Dully ambaye ni wa Hamisa Mobetto, lakini ana Tiffah na Nillan ambao ni wa Zari the Boss Lady. Na ukiingia kwenye Instagram ya Mama Dangote, vitu ambavyo anaviposti mara nyingi sana ni kuhusiana na watoto wa Zari peke yake. Mara chache sana utakuta ameposti mtoto wa Tanasha na mara chache sana utakuta ameposti mtoto wa Hamisa Mobetto. Hii inaashiria kabisa kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz anapendelea sana upande wa Zari the Boss Lady. Na hivyo kutokana na fununu ambazo zinaelekea na zinaendelea mtandaoni kwamba Zari na Diamond Platnumz huenda wamerudiana, hii inaonyesha kabisa upande wa mama mzazi wa Diamond Platnumz wamefurahia sana hizo taarifa za Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady kurudiana. Hivyo basi kuna interview moja ambayo Esma Platnumz alifanyiwa siku ya Jumapili, alipata kufunguka kwamba hivi karibuni Zari the Boss Lady muda wowote anaweza kuingia Tanzania, yeye pamoja na watoto wa Diamond Platnumz, Tiffah pamoja na Nillan. Hiyo ni kweli kabisa. Kwa mfano leo hii ukiulizwa kwamba Esma Platnumz anampenda nani kati ya Tanasha Donna na Zari the Boss Lady, moja kwa moja atasema Zari. Lakini pia mama mzazi wa Diamond Platnumz ndo anajulisha kabisa kwamba anampendelea Zari kati ya wanawake wote ambao tayari wameshawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Sijajua kiundani zaidi, lakini sidhani kama kuna ukaribu wowote ambao Tanasha Donna alijenga na familia ya Diamond Platnumz. Hivyo ni jinsi ambavyo mashabiki wanasema kwamba Tanasha Donna hakuwahi kuwa karibu na mama mzazi wa Diamond Platnumz wala Esma Platnumz. Hii inaonyesha kabisa kwamba Zari ana nafasi kubwa kabisa kwenye familia ya Diamond Platnumz, na hivi karibuni inasemekana kwamba anaweza kuja Tanzania. Kama sio yeye kuja Tanzania, basi familia ya Diamond Platnumz inaweza kwenda South Africa kwa ajili ya kuwasalimia wajukuu wao, kwa sababu imewamisi sana na inaishia kuposti tu mtandaoni. Na mara ya mwisho kabisa mama mzazi wa Diamond Platnumz kuonana na Tiffah pamoja na Nillan ilikuwa kama mwaka juzi, kama sikosei, ni mwaka 2018 mwishoni, ndipo ilikuwa ni mara ya mwisho kuonana na familia nzima ya Zari the Boss Lady. Lakini pia 2019 ilipangwa kuwa birthday ya Tiffah, lakini kwa bahati mbaya kutokana na Zari kutokuwa na mahusiano mazuri na Diamond Platnumz, hiyo birthday ya Tiffah ilipata kuahirishwa. Hivyo basi na mama mzazi wa Diamond Platnumz hakupata kuonana na wajukuu kutokana na hiyo birthday kuahirishwa. Lakini sasa hivi mwaka huu 2020 inaonekana kabisa kwamba hauwezi kuisha bila familia hii kuonana na Tiffah na Nillan. Hii inaashiria kabisa tujiandae na tukae mkao wa kuwapokea hivi karibuni, huenda Tanzania au sisi tukawafuata South Africa. Asante sana. Hapo chini utaachia komenti yako yoyote kuhusiana na umejiandaaje kuipokea familia ya Zari the Boss Lady nchini Tanzania, au unaonaje kuhusiana na skendo pamoja na fununu ambazo zinaendelea kwamba Zari amerudiana na Nasibu. Hapo chini utaachia komenti yako. Mimi ni Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama kengele. Mwishoni nimshukuru kila mmoja aliyetoa nafasi yake na kutazama habari hii. Asante sana na nikutakie wakati mwema.